Kusherehekea miaka 63 ya uhuru wa Tanzania bara yenye kauli mbiu uongozi madhubuti kwa ushirikiano wa wananchi ni msingi wa maendeleo ya taifa letu. Sisi wilaya yetu ya Kinondoni tunajivunia kwanza kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kuifanya Tanzania kuwa ni nchi yenye amani na upendo. Na hivyo tunawashukuru sana viongozi wetu kuanzia baba wa taifa mpaka rais wetu huyu wa sasa hivi Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuibeba tunu hii kwa hali na mali, kuhakikisha Tanzania yetu inaendelea kuwa ni nchi yenye amani na utulivu tele, na hivyo kuleta maendeleo yenye ujumuishi. Tumeona Mheshimiwa Rais wetu huyu wa sasa hivi Daktari Samia Suluhu Hassan ameendelea kuwa kinara wa kuhakikisha katika sera za maendeleo, katika sheria zetu za maendeleo ya nchi yetu hii na mipango mbalimbali ya maendeleo, yote hiyo inakuwa ni mipango yenye kujumuisha wananchi wote wenye mahitaji ya aina mbalimbali. Ukienda kwenye sekta ya elimu kwa mfano, ujenzi wa madarasa sasa hivi kila yanayojengwa lazima yazingatie wanafunzi wenye mahitaji maalum. Ukienda kwenye huduma za afya, maana ya miundombinu ile pia yote inazingatia mahitaji ya watu wenye uhitaji maalum, kwa maana ya watu wenye ulemavu aina mbalimbali. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa jitihada hizo za kuhakikisha tunakuwa na maendeleo jumuishi. Na katika hii tumeona Mheshimiwa Rais anajipambanua kwenye kila sekta kama ambavyo nimesema, sekta ya elimu, sekta ya afya na hata kwenye sekta ya michezo. Mheshimiwa Rais ameendelea kuwaleta pamoja Watanzania na kuwapelekea fursa za aina mbalimbali ili wao pia waweze kuchangamkia. Kwa hiyo niwashukuru sana hawa wenzetu ambao wameandaa matembezi haya siku ya leo, matembezi jumuishi kwa ajili ya wenzetu ambao wenye ulemavu aina mbalimbali. Nimeona kuna watoto wenye usonji, nimeona watoto wenye ulemavu wa akili wako hapa, nimeona watu wazima wenye ulemavu wa miguu na ulemavu mwingine wa aina mbalimbali kama wa ngozi. Nimeona hapa leo, lakini nimeona watu wazima, nimeona pia wasanii wako hapa kama Benpo, lakini pia nimeona na vikundi hapa vya EFM na vikundi vingine. Tumekuja wote kujumuika na wenzetu hawa wenye ulemavu wa aina mbalimbali. Ni matembezi ya aina yake siku ya leo kujumuika na wao, ikiwa ni mwendelezo wa utekelezaji wa sera na maono na dira na ndoto ya Mheshimiwa Rais ya kufanya nchi yetu kuwa yenye maendeleo yenye kujumuisha Watanzania wenye mahitaji yote ya aina mbalimbali. Kwa hiyo niwashukuru sana wenzetu ambao wameandaa haya matembezi siku ya leo. Tumetembea karibia kilomita 5 kutoka hapa viwanja vya Farasi mpaka pale hospitali ya Aga Khan kwenda na kurudi, na mvua imenyesha, lakini tumesema kwa sababu ya imani, kwa sababu ya upendo mkubwa kwa wenzetu hawa na kuonyesha ushirikiano, tumetembea kwenye mvua hii siku hii ya leo. Kwa hiyo nawashukuru sana na kuwapongeza, na nitoe wito sana kwanza kwa watu wenye ulemavu. Kuwa na ulemavu si kitu kikakufanya wewe sasa huwezi kufanya kitu chochote. Nafahamu kuna watu wenye ulemavu wa kuona, tuko nao pale Mwananyamala, wana biashara wanazofanya, wanazalisha sabuni na bidhaa mbalimbali za kutumia kwenye majumba na wanafanya vizuri sana. Imekuwa wao sasa sio walemavu tena, wameweza kutoa na ajira kwa watu ambao sio walemavu. Kwa hiyo kuwa mlemavu ni kitu kimoja, lakini kuna fursa mbalimbali ambazo unaweza ukazitumia. Kwa hiyo nitoe wito sana kwa watu wote wenye ulemavu aina mbalimbali, tuendelee kushirikiana, tuendelee kujitokeza kwenye matembezi kama haya na kwenye makundi yetu mbalimbali. Tuwe kitu kimoja na tuchangamkie fursa mbalimbali ambazo zipo. Leo hii ninapoongea, wiki hii ya jana, mkuu wetu wa mkoa alitoa hundi kwa maana ile mikopo ya 10%. Sisi manispaa yetu ya Kinondoni tunayo shilingi bilioni 9 na milioni 100. Hiyo ikiwa ni sehemu ya mapato ya ndani ya halmashauri ile ya 10% kwa ajili ya wanawake, vijana na watu wenye
Kwa jina naitwa Sofia Mbeela au Madam Sophie, ni mkurugenzi wa taasisi ya Peace Life for Persons with Disability Foundation au maisha ya amani kwa watu wenye ulemavu. Lengo la uwepo hapa wetu leo ni kwa ajili ya kuweza kufanya matembezi jumuishi. Matembezi haya jumuishi lengo lake kubwa ni kuongeza uelewa kwa jamii juu ya haki na wajibu wa watu wenye ulemavu katika jamii. Lakini pia ni sehemu ya kuonyesha uwezo wa watu wenye ulemavu na kuonyesha uwezo wa watu wenye ulemavu katika jamii ili jamii iweze kujifunza kwa kuona, lakini jamii hiyo tulionayo hapa waweze kuwa champion kwa ajili ya kuweza pia kuendeleza ujumuishi katika mazingira wanayotoka. Tunaamini kwamba kuna watu wenye ulemavu wa aina tofauti tofauti, Wapo kwenye jamii zetu, na kuna familia nyingine wanawafungia watoto ndani, wengine hawana elimu ya kutosha juu ya masuala ya watu wenye ulemavu. Sasa kupitia hili, ina maana waliokuja hapa wataweza kupata elimu na kuweza kuwapa wenzao ambao wako kwenye familia zao. Lakini pia uwepo wa matembezi haya unasaidia kuleta upendo na kuleta umoja zaidi, kuhakikisha kwamba mtu mwenye ulemavu anatambua thamani ya mtu asiye na ulemavu na mtu asiye na ulemavu anatambua thamani ya mtu mwenye ulemavu. Kwa hiyo kuweza kufanya jitihada hizi ni kuweza kuunganisha hari na nguvu mpya ya maendeleo ya pamoja. Kwa sababu tumeona kwenye jamii zetu watu wenye ulemavu wanafanya mambo makubwa sana, lakini nani anayeyaona? Nani pia anayeyathamini? Anayeonekana mmoja mmoja sana, lakini tunataka jamii itambue. Kwa hiyo tuko hapa leo kwa kusema kwamba tunaweza na tunaweza kujumuishwa kwenye masuala mbalimbali. Kwa hiyo tunaiambia jamii iweze kutujumuisha sisi watu wenye ulemavu kwa kuangalia uwezo wetu na si kuangalia hali ya ulemavu. Na ndio maana tumesema tutembee kwa kilomita hata chache, lakini watu waone kwamba mtu mwenye ulemavu anaweza kutembea akashiriki michezo kama watu wengine. Kwa hiyo kupitia hili itasaidia kuamua hali, kuleta hali mpya kwa watu wenye ulemavu wenyewe kuweza kujishirikisha na watu ambao wana ulemavu, lakini na ambao wana ulemavu wanapokuwa wanaona hivi inakuwa ni rahisi na wao kusema watu wenye ulemavu ukiwakaribisha wanaweza kuja na wakaleta matokeo ambayo ni mazuri zaidi.
Okay, kwa jina naitwa Lion Sabira Saleh. Tumetokea kwenye chama cha Lions Club Tanzania District 411C. Leo tumeungana mkono na PLPDF kufanya matembezi nao kwa wale walokuwa walemavu, na sisi kama Lions Club tumejitolea kuwapa vifaa kama wheelchair. Tumetoa wheelchair 3, tumetoa visual impaired sticks kwa wale wasioona 8, na tumetoa magongo 7. Tunaomba Watanzania wenzetu na wao wajitokeze pia kuwasaidia wenzetu katika hali yao ili na wao waendelee.
Mama Samia hoye! Mama Samia hoye!